Mambo vipi, mambo ni aje? Hii ni One Touch TV. Leo tuko na mchambuzi Lauzinho, tunachambua swala zima la Feisal kuitwa TFF hii leo. E bwana Lauzinho, za Ijumaa
Salama tu. Mambo anasemaje?
Kama kawa.
Fresh tu alhamdulillah.
Bwana, naona mnaandamwa sana bwana Feisal Salum, mchezaji wenu anaandamwa sana,
Hamna, ni kawaida tu kwa sababu wanadamu kuandama kitu ambacho kina mafanikio ni kawaida.
anapambana sana Feisal, hataki kubaki Yanga pale.
Ni kweli kwa sababu inaonekana ndani yake kuna kitu, that's why anaamua yeye asifanyaje, asibaki pale kwa sababu behind the scene kuna kitu labda maybe kimemtokea. That's why anapambana sana ili mradi tu atokee katika ile klabu aende klabu nyingine ambayo anaipenda.
Bwana, kabla ya kupoteza muda tuangalie barua ambayo ilikuwa inasema ameitwa, wamemuita TFF kuhusu malalamiko ya mchezaji. Bwana Lauzinho, hebu waambie watazamaji hiyo barua ya kumuita Feisal TFF ya malalamiko, wasomee.
Kama nkinukuu barua inavyosema, kwa sababu barua imechapishwa kwa maandishi ya Kiingereza, tutatafsiri kwa maana nasema summons to appear before the Legal and Players Status Committee. Inasema kichwa cha habari hicho kwamba ni malalamiko baina ya mchezaji na uongozi wake. Kwa hiyo ameitwa TFF ili jambo walitafsiri na kuliweka vizuri. Ukiangalia katika barua ndani yake inasema Legal and Players. Hichi ni kion main board. Anasema Legal and Players Status Committee of the Tanzanian Football Federation. Nasema kwamba huyo mlengwa na ambao walengwa wa hiyo timu kwamba wanaitwa katika nini? Katika ofisi ya TFF, tunasema Tanzania Football Federation Committee has received complaint against you from Young Africa's club, the club regarding to the status of your contact with the club. Na inasema kwamba hii barua inahusiana kwamba complaint against Young Africa, yani against Young Africa, kwamba Feisal dhidi ya Young Africa kuna malalamiko ambao wao Young Africa wameyaleta TFF. Na anasema by these letters you are summoned to appear in the personal and you legal advisor before the committee on Wednesday. Kwa kutokana na barua hii anapaswa yeye mlengwa ambaye ni Feisal Salum awasili katika ofisi za TFF, umeona yani kabla ya Jumatano ambayo ni tarehe 4, umeona, Januari mwaka 2023, katika muda huu wa saa ngapi? Wa saa 10 at the office Karume Memorial Stadium, Dar es Salaam for hearing the complaint. You faithful you hapo kaandika Herman Kidifu kwamba hii barua imetoka kwa General Secretary ya Herman Kidifu, naeleza kwamba Feisal Salum anatakiwa awasili katika ofisi za Karume zilizokuwa nini, ofisi za TFF zilizokuwa katika uwanja wa Karume katika majira hayo ambao kusikiliza hayo nini hizo complaint. Kwa hiyo hapo complaint zinaeleza kwamba baina ya Feisal na klabu yake ya Young Africa.
Wanaonekana kabisa ni hawaelewani kabisa, tofauti zaidi ya watu wengi wakajua kwamba Yanga tu labda figisu figisu zingine, ila wanaelewana na mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe na timu bado hawajakuwa sawa na mchezaji huyo.
Kwa upeo wangu kuangalia moja kwa moja, Yanga anataka kujua mstakabali wa mkataba wa Feisal Salum Feitoto kutokana na amebakisha mkataba wake, amebakisha mwaka mmoja ambao 23 24 ndo anatakiwa kuisha. Kwa hiyo katika vipengele vya mkataba huwa vinafahamika kwamba anapaswa mchezaji kama anataka kuvunja mkataba akutane na bodi au management ya Yanga ili wakubaliane, wakishakubaliane wajue vipengele vinakuwaje. Kama anavunja mkataba tunahitaji kiasi fulani fulani. Na kwa namna moja au nyingine naweza nikasema pia katika mkataba wa Feisal mpaka akaamua kufanya vile kwamba inaonekana kwamba ameusoma vizuri mkataba wake, na ndio maana inaonekana katika vipengele kwamba mkataba wangu ili nivunje ninapaswa nilipe milioni 112, na ambao hiyo 12 milioni 12 ni sawa sawa na mishahara yake ya miezi mingapi? Miezi mitatu. Kwa hiyo yeye Feisal ndio maana akaamua direct kutokana na kipengele cha mkataba kimesema hivyo, akabidi atume zile hela, lakini Yanga hawakuwafiki ile jambo, wakabidi wairudishe ile pesa katika akaunti ambayo Feisal alirushia, wakataka naye waonge naye Katika nini mazungumzo. Feisal akakiri jambo hilo na akaonekana ameondoka ameenda zake Arabuni. Inavyosemekana ni timu ambayo inaotaka kumchukua imempa kidogo aka refresh mind aende aka training kidogo, lakini baada ya Yanga kupeleka malalamiko yao TFF, ndo kama hivyo TFF kutokana na timu yetu na nini mpira wetu wa Tanzania uko under TFF, Tanzania Football Federation. That's why akaitikia ule wito akaja akawasikiliza.
Ni kweli. Na Feisal Salum mchana huu ameingia nchini Tanzania hapa, na stori kubwa ambayo ina make headline mpaka sasa hivi kwamba Feisal Salum amethibitisha yeye mwenyewe kwamba yeye ataenda Azam moja kwa moja, hawezi kurudi Yanga kwa sababu mtu ambaye alompeleka kule nje inasabikika ni timu ya Azam FC. Unalizungumziaje hili swala kwa mchezaji mwenyewe kujiweka hadharani, lakini ikiwa mkataba wake huko haumruhusu bado kujiunga na timu nyingine?
Kama nilivyosema na kama unakumbuka katika interview zangu za nyuma, nilipata kusema kwamba watu wasiadaike wakaona kwamba Feisal ameposti picha akasema kwamba naenda katika majukumu yangu mapya. Zile ni headlines ambazo zinatumwa tu, lakini niliongea kitu kimoja kwamba waliompeleka kule Dubai ni Azam. Na kama unavyoona Bakhresa ni mtu ambaye ana nini, riski ipo na ana uwezo mkubwa na ni mtu tajiri. Kwa hiyo kumpeleka Feisal ni jambo dogo, ndio maana akapelekwa kule. Hakuwa na timu yoyote, alipeleka tu ku refresh mind kwa sababu timu ya Yanga imeenda Mapinduzi na yeye alikuwa kule, akaona ili kusiwe na any kind of disturbance. That's why akabidi ya flight direct to Dubai, akafanya training zake. After training akabidi ya back to Tanzania baada nini before huo wito wa nini yo ya TFF. Kwa hiyo tu ni watoe shaka kwamba Feisal ni alipelekwa na Azam, na pia ukiangalia Feisal mwenyewe anataka kwenda Azam. Kwa hiyo kinachobaki tu kwamba leo itaonekana hatima ya Feisal Salum na Young Africa, kwamba kipengele cha mkataba kikiwa kinambana Feisal, itabidi Azam watoe pesa ambayo Young Africa wanaitaka. Ikiwa kinini mkataba unamfavor Feisal Salum, itabidi avunje mkataba kutoa milioni 12, milioni 112 ili awe abaki free aende zake Azam FC pale ambapo anapohitaji.
Timu zetu hizi kubwa hususani klabu ya Yanga, katika swala la mikataba na wachezaji wao, wachezaji wakiondoka sana sana wakiwa wameonyesha kiwango kizuri. Mfano mzuri tuliona Bernard Morrison alivyoenda Simba, kulikuwa kuna utata huu huu. Hivi unafikiri Yanga wanafiligi wapi katika mikataba mpaka wanakuwa wachezaji hivi wanakuwa wakiondoka hivi, sitofahamu nyingi, TFF nyingi, mwisho wa siku na hii kesi inapoelekea itakuwa kama Bernard Morrison, mwisho wa siku atakuja kushinda Feisal. Unafikiri Yanga wapi sehemu ambayo wanafeli, wafanye mabadiliko wapi katika mikataba yao na wachezaji wao pia?
Kinachoendelea inaonekana kwamba kidogo katika umakini wa mikataba contract zao wa Yanga wanapaswa wawe makini kutokana sakata la Bernard Morrison. Ni kweli Efua Morris alisaini mkataba wa sehemu mbili, alisaini alakala hela Yanga akasaini huko, lakini yule alikuwa ni mjanja, alikuwa anakifahamu kitu anachokifanya. That's why alivyopelekwa kasi akasimamia nini kesi yake na Yanga evidence ya kuwa nazo, umeona, na Bernard Morrison akashinda na wakampa kiasi cha zaidi ya nini kama milioni 40 cha kama ni fine. Kwa hiyo hicho kitu kinaonekana ni kweli katika kuandikisha mikataba katika management ya Yanga kidogo hapo kidogo wawe wako makini sana. Bila hivyo pia wasipoangalia huu jambo la Feisal linaweza kuwatokea puani. Wanaweza Feisal akalipa milioni 112 na pia linaweza likawakosti wao pia kulipa faini ya hapo, sababu mchezaji akishinda kesi kama hizo huwa zinaweza zikawa na faini juu yake. Kwa hiyo kinachotakiwa tu Yanga wao wasimamie msimamo wao, na kama wana uhakika na huo mkataba au unasema hivyo sawa, ni jambo zuri, wanaweza wakashinda kesi yao na Azam kweli kama wanania kumtaka wakalipa kiasi kinachohitajika. Bila hivyo tu mchezaji atamaliza mkataba aondoke free, iwe inakuwa ni nonsense
Unawashauri Yanga kwamba wamwachie tu Feisal aende Azam kwa hela ambayo wanakubaliana na Azam?
as usually, kwa sababu ukiangalia the same to Mudathir Yahya, Salum Abubakar Shwaboy, Salum alikuja pale Ana mkataba wa miezi 8 bado hajamaliza, lakini Azam Nathes wakaacha kile kitu waende. The same kwa Mudathiri, kamaliza saa mkataba, akapewa karatasi njoo usaini, akakataa. The same leo tunamuona yuko zake nini Da Young Africa. Azam hawakupiga kelele, hawaku nini, lakini wao kama Feisal nao wameonyesha nia kwenda kule, nao pia sipige kelele, wafate tu mikakati na mikataba inasemaje tu, haki itendeke sawa. Mimi naona Yanga pia hana kosa, ni kitendo tu cha kufuatilia haki, na mchezaji kama wao wameona mwingine wamechukua, aache aende tu akatafute changamoto nyingine. Mchezaji hatakiwi kung'ang'aniwa.